Hello. Who are you?
Mwambie tuko show, mwambie tuko show.
Who are you? Manager wa Barcelona? Unamtaka Tyson? Tyson? Kwanza nataka nimwambie kocha wa Tusker, ule si kocha ni mpishi. Na kila mmoja ameviona, tumepiga mpira biriani katika uga huu. Mimi husema katika uwanja huu hapa ni Jahannam.
Na mtazamaji wa Big Sport, mechi iliyofumbwa ikaumbwa imeisha, tamati imefika. AFC Leopards Chui anampiga, anambamiza Tusker goli moja komboa ufe, alama tatu Chui anachukua. Sipo peke yangu kama unavyoona, naye mwana mpotevu Rama Pasi Milioni. Rama, hali vipi?
Wasemaje ndugu yangu?
Hali shwari?
Alhamdulillah, nashukuru. Licha ya likizo ndefu sana mwezi mzima baada ya mwezi wa Ramadhani, baada ya kufunga Ramadhani leo nimekuja kumfunga Tusker. Yaani vifungo haziishi. Vifungo haziishi.
Aziishi. Rama, wambea wanasema huku walika.
Walizima simu unajua? Walizima simu, walifunga ndio kuzima, walifunga kama walivyofunga Tusker leo.
FC Leopards anashinda leo. Umemwona Fabian Barthez hajakuwepo. Kwanza muonekano wako kwa kikosi, mechi kijumla, umeona nini Rama?
Kikosi changu kama kawaida kinakuwa kimetaradadi. Kila mmoja ukimwona pale yuko tayari kufanya shughuli ambapo kocha anaweza kampa, kocha Fred ambaye ni Pep Guardiola mwembamba. Na kila mmoja ameviona, tumepiga mpira biriani katika uga huu. Mimi husema katika uwanja huu hapa ni Jahannam. Na wote yule aliyejaribu kidogo kutoka na pointi, hatujamalizana naye msimu ujao lazima atarejesha. Kwa hivyo ni mechi ambayo imekuwa ni mechi nzuri. Na tumeona ambao mpira umekuwa chini, pasi leo zimepigwa zaidi ya milioni 12.
Rama, ukitazama kikosi cha AFC Leopards leo hakuja kuwepo na Katasi, kumekuwepo na Setuba, leo hakuja kuwepo na Nyongesa, kumekuwepo na yule bwa mdogo anaitwa Alushula.
Alishula.
Katikati katika safu ya ulinzi kumekuwepo na Ivory Coast Koulibaly amepiga na Randi. Safu ya ulinzi ya AFC Leopards unaweza sema nini kijumla kuhusu
Wamejaribu, wamesema kwamba maana yake umeona wameweka kutofungwa mechi miwili, yani ile wazungu wasema kama clean sheet. Kwa hivyo kumaanisha ni wachezaji ambao kwamba ni wazuri na kila mmoja ambaye kwamba anacheza katika FC Leopards ni kwamba ana majukumu, anajua majukumu ambayo kwamba yamemtwika. Kwa hivyo lazima wajikakamue kama walivyojikakamua wachezaji wangu, na leo wamenifurahisha kweli, leo wachezaji wote wamenikosha mimi.
kikosi? Ukitazama katikati mwa uwanja, mkufunzi amefanya marekebisho kipindi cha pili, akabadilisha, akamleta ndani Kelly Madada, akamwondoa mzee Mnyendo, akabaki katikati ni anapiga Madada, yupo Tyson, yupo Oundo. Unahisi kwamba Madada ameleta nini katika mechi ambayo Mnyendo alikuwa ananyima mechi?
Unajua kwamba kwanza nataka nimwambie kocha wa Tusker, ule si kocha ni mpishi. Kocha wa Tusker Jumanne alikuwa katika uwanja huu asema anakuja kumsoma Fred Ambani Pep Guardiola membamba. Na nikamwambia kocha wa Tusker kwamba Fred Ambani Pep Guardiola membamba ana mbinu zaidi ya bilioni 2. Bilioni 2. Yaani tulivyocheza na Nairobi United tumembadilishia mfumo, leo amechanganyikiwa, hajajielewa, hajajigundua. Na ndio tunamwambia kwamba ukiona mfumo ambao ametumia siku ya leo ni mfumo ambao kwamba ni mfumo wa kukushambulia na pia ni mfumo wa ubakaji. Na alipomweka Kelly Madada katika kuingia katika kipindi cha pili, unajua ni kwamba kocha wa Tusker alikuja akijua kwamba Madada wataanza na Tyson. Lakini Fred Ambani kama nilivyokueleza, yule ni Pep Guardiola mwembamba, ana mbinu zaidi ya bilioni 2. Kwa hivyo leo hata hajaguza nukta ya mbinu zake, lakini mbona ameweza kumlemea huyu kocha wa Kihindi, kocha mpishi wa Kihindi. Na kama anabisha kama kwa yeye sio Muhindi, basi amuulize, tutaita Sami Pamzo Omolo, maana kipindi Pamzo anacheza mpira kule India, huyu kocha wa Tusker ndiye alikuwa mpishi. Kwa hivyo tunawaambia hakuna vile angemweza Fred Ambani Pep Guardiola, wala kimbinu ama hakuna vile angemweza.
Hata kimuundo? Rama, ukitazama Tusker vile amecheza chini ya kocha wake anaitwa Sebastian huyu, wengi wanamuita Beach Boy.
Sebastian Mpishi.
Sijui ni kwa nini wanamuita Beach Boy.
Ule si kocha, ule ni mwigizaji kakaangu.
Japo Tusker wamecheza mpira jinsi vile Kakamega Homeboyz alicheza dhidi ya AFC Leopards. Wamecheza aerial football na physical football na kidogo.
Kaka sikiliza nikwambie. Ukicheza na FC Leopards kuja kijeshi jeshi, tutakufunza mpira kijeshi jeshi. Uliona Tusker walikuja kucheza mpira nguvu nguvu, sisi tunawekea mpira biriani chini. Tunawekea mpira biriani chini, mpira biriani. Umeona leo Tyson anapiga pasi milioni 2.7. Pasi ambazo kwamba zimepigwa sasa hivi simu zinaita. Simu zinaita. Kocha, ngoja kidogo. Simu zinaita. Hello. Who are you?
Mwambie tuko show, mwambie tuko show.
Who are you? Manager wa Barcelona? Unamtaka Tyson? Tyson? Mbona Tyson? Mbona Tyson?
Mwambie auzu, mwambie auzu.
Oh, Tyson, you are selling him at $2.3 billion. $2.3 billion Tyson Otieno selling price.
Mwambie akate simu, tupo site.
Una hela wewe ama una hela wewe? Huyu ni manager, mkurugenzi mkuu wa Barcelona.
Amesema kwamba anataka Tyson.
Anamtaka Tyson.
Vile vile nina taarifa kutoka,
Mimi nashangaa ndugu yangu, namuuliza mbona hivi? Anasema kijana yule ana balaa lake.
nilipata taarifa jana vile vile kwa ukurasa wangu wa WhatsApp, Wydad Casablanca wanamtaka vile vile Tyson. Sasa sijui nani atamchukua ama nani atabaki na yeye.
Kuna kwenda anakwenda kuzima simu, manake achelewi kupiga simu director wa timu ya Real Madrid
Perez yule.
akimtaka sana Kelly Madada Konji, mjukuu wa Iniesta.
Rama, mashabiki wa AFC Leopards takriban milioni 5 leo wamefika, hawajafika milioni 10. Mechi ijayo tuna Kariobangi Sharks. Unahisi ama unawaambia nini ndiposa mechi ijayo tufike milioni 10 na tujaze uwanja pomoni?
Nawaambia mashabiki wangu AFC Leopards kwamba dakika hizi msimu huu wa bali ligi imefikia, ndio wachezaji wetu wanatuhitaji zaidi. Kwa hivyo tuje kwa wingi, tuzidi kukata tiketi, tuingie kwa stadium kwa wingi, tuweze kuwapa wachezaji wetu ule motisha. Maanake sasa hivi bali ligi imefikia, ndio ligi ndio mahali wanatuhitaji na zaidi. Tuzidi kusukuma gurudumu na tunawaambia kwamba ligi hii haijakwisha, hatupoi wala hatuboi.
Man of the match.
Wachezaji wote, mimi simchagui mchezaji. Wachezaji wote wamenikosha, wote wamenikosha. Umemwona Hassan Benjashoka mkata umeme alivyoingia akawafanya hao walevi wakalewalewa, wakawa wamechanganyikiwa. Na tunawaambia hivi, Tusker wali bana bana wakajua wameachia. Na Tusker wali bana bana wakajua watatoboa. Limepigwa piraspa na kwichi kwichi tumewafungua. Ni Benja, ni Hasani Benja mgoli ametupia, na Tyson na madada na mipasi mipanga.
Mtazamaji wa Big Sport, kutoka kwangu mganga wa soka niseme tunacheza kichampioni, sisi tupo hapa, wao wako hapa. Kutoka Big Sport Africa, mie ni mganga wa soka
Nikiwa wenyu Rama Pasi Milioni nikiripotia katika uga wa kitaifa wa Nyayo Stadium.
Estadio de la Vietnam. Asante.